Hi family. Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East, and I do also create awareness on human trafficking and modern day slavery. Today I have a case of Dama Kaingu Charo. May her soul rest in peace. This lady finished her contract and she was forced to add more. So she's overstayed by 3 months, but the employer did not want to get her ticket to come back home. Unfortunately, she died while in the house of the employer, and the employer now is trying to cover all the information so that nobody will know that she ever died. She just wants to dump the body without informing the family, because anybody who is around, they're being told not to say anything. I just want to tell these employers, these sponsors, we are also human beings. We need to work in a conducive environment. We need to see our family back home. We need to see our people alive. If somebody has worked for you and they have finished their contract, they should be allowed to go back home. So if you travel with this lady by the name Dama Kaingu Charo, she comes from Kilifi, Mombasa County, Mombasa. It's from the coastal region of Kenya, that is Kilifi County. If you traveled with her, nataka unipee ofisi, majina ya ofisi yenye mlisafiri nayo, unipee majina ya ofisi ya Kenya, majina ya ofisi ya Saudi Arabia. Huyu msichana, she's no more. So vile alimaliza contract, boss wake alimlazimisha kuongeza, na amekuwa akimwambia kila wakati amumkatie ticket. Kukatiwa ticket inakuwa vita. So ime happen amekufa. So boss wake saizi anataka kucover like hakuwa na mfanyikazi kama huyo. So the eyewitness wamekaziwa maisha kabisa, hawataki waseme kama amekufa. So wanashinda wakienda hivi hivi. So kuna mtu alisikia boss anasema ama watume pesa wachukue mwili. Mimi ni ule mtu wa kusema ile kitu vile iko. Na hatuwezi kubali tukiona watu wenzetu, wamama wenzetu. This lady amekufa akaacha 6 kids behind. She has left 6 kids behind unattended. Yeye ndiye amekuwa akiwatafutia the 6 kids wataenda wapi? So our bosses tunaenda kuchoka na tumechoka. Sio mara ya kwanza tumeona wasichana wetu wakiuawa kwa nyumba zenyu na mnanyamaza. Na sijui kwa nini vile walikuwa wanakataa kumlipia ticket, sijui kwa nini bado saizi wanataka wafiche mwili, watume pesa, of which najua hawatatuma kwa sababu wanajua hakuna mtu atawafuatilizia. Niko na namba ya boss. Nimepata namba ya boss tayari, nayo niko nayo. Nataka kuishia hiyo peke yake kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Unaingia pale kwa Facebook page, unaangalia namba ya huyo madam. Nataka tufanye kazi, nimekuwa break for some time, lakini saizi nimerudi and we have to save our life together. Lazima tuhakikishe wasichana wetu wamepata haki zao. Lazima tuhakikishe hii familia itapata mwili, na huyo boss wake tumuulize ako na nia gani na mwili wa msichana. Na huyo msichana alikuwa amemaliza contract, kwa nini hakumkatia ticket? Na kwa nini saizi anataka kuficha mwili, apeane pesa, na anapatia nani pesa kama hataki familia ijue mtoto wao ameaga? Inaniumiza sana kwa sababu pia mimi ni mama. Mtu kuacha watoto wake 6 nyuma ambaye amekuwa akiwatafutia hizi siku zote, watu wamejituma, alafu anakufa tu. Niko na picha yake ambayo wakati alikuwa amekufa, alikufa kama anapembelezwa kukula mayai, alikauka tu hivi. Hiyo picha sijaiweka kwa sababu ninajua wale wenye walikuwa pale wataumia. So guys, nataka tushirikiane, tupigie huyu boss simu, atupatie mwili wa msichana wetu na tumfunze tu lesson moja ya kumuonyesha kuwa hata sisi tuko na hatuwezi kufurahia tukiona mwenzetu ameaga na watu wanajaribu kucover information. So nataka kuambia watu human trafficking is real. Hii kitu iko beyond kufanyiwa kazi kama maid, iko beyond. Hii business imeenda beyond. We want to exactly understand kwa nini huyo madam anasema familia isiambiwe kama amekufa na hawataki kusema mwili wake uko wapi kwa sasa. So hatujui kama walitupa zibala, hatujui, lakini nataka kuambia tu kama ulisafiri na huyu mwanadada na unipatie information yote, we are going to make sure the body hata imerudi nyumbani, imerudishwa nyumbani, na tujue familia pia wamepata haki yao. Hiyo ndio maombi yangu, na nataka kuambia nimerudi kazi.
Kama uko na kesi, niko hapa. I'm going to stand with you kabisa.